Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kwa kushirikiana na wizara yangu inaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa biashara nchini na itachukua hatua stahiki itakapobidi kufanya hivyo. Wito wa serikali kwa wafanya biashara nchini ni kwamba fanyeni biashara zenu bila hofu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi. Mheshimiwa Spika, yamekuwepo madai ya kuwa wafanya biashara wamepoteza kujiamini kutokana na matamshi ya baadhi ya viongozi na hatua zilizochukuliwa na serikali bila kuwashirikisha wafanyabiashara ambazo zimezua hofu. Napenda niwahakikishie wafanyabiashara kuwa serikali ya awamu ya tano inaamini kwa dhati kuwa sekta binafsi ndiyo injini ya uchumi na inathamini sana na kupongeza mchango mkubwa sana wa wafanyabiashara katika uchumi na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Ni ukweli ulio dhahiri kwamba sehemu kubwa ya uzalishaji wa bidhaa na huduma mbalimbali kwa ajili ya matumizi nchini au mauzo nje, ambayo ndiyo yanatupatia fedha za kigeni, unafanywa na sekta binafsi. Kwa hiyo ni lazima tuwapongeze. Lakini pia sekta binafsi ndiyo mwajiri mkuu na chanzo kikuu cha mapato ya serikali. Hivyo sekta binafsi ndiyo mbia mkuu wa serikali katika kazi ya kuharakisha maendeleo nchini. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu mkubwa wa sekta binafsi na wafanyabiashara, serikali imekuwa ikifanya jitihada za kujenga mazingira mazuri ya kufanya biashara katika kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Serikali iliendelea na jitihada za kuimarisha utulivu wa uchumi jumla, kupunguza urasimu, kuharakisha maamuzi, kuimarisha ulinzi na usalama na kuhakikisha upatikanaji wa miundombinu imara na huduma bora zikiwemo za umeme wa uhakika na mikopo kwa sekta binafsi. Hayo yote ni maeneo ambayo serikali inayapa kipaumbele na itaendelea kufanya hivyo. Aidha, serikali bado ina dhamira ya dhati kuendeleza mashauriano na wafanya biashara kupitia utaratibu wa mikutano ya Baraza la Taifa la Biashara, taasisi za sekta binafsi na makongamano mengine. Mheshimiwa Spika, tumeanza kuona viashiria bora zaidi katika eneo hili la kuboresha mazingira ya biashara. Taarifa ya Benki ya Dunia ya mwaka 2017 imeonyesha kuwa Tanzania ilikuwa nchi ya 132 kwa urahisi wa kufanya biashara, ikiwa imepiga hatua kwa nafasi 12 kutoka nafasi ya 144 mwaka 2016.